Ndege anaitwa mrukwi. Wakati wa jua kali utakuta anasema wu, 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 wu. Kwa sisi tuliyefahamu lile tunaitwa jua sasa kali kama hii. Kwa hapa katika kijiji cha Simba Ulango unapoona maisha yao makubwa, walikuwa wanaishi pana kijiji kingine hapo hawaishi watu. Sasa nikienda mahali pale si waoni, na wale wanaliwa, wanatakiwa sana wale na watu.
Sichunguzagi siku gani ambao wanapita au siku maalum, ila nikikaa tu naona ndege kundi hilo linapita na kundi linarudi.
Kwa mfano, kuta wale kunguru ambao Dar es Salaam tunaona wanazagaa wako wengi, unajua kwamba hii eneo lina uchafu, kuna hali fulani ambayo si nzuri.
Tuna ndege wetu ambao ni Lesser Flamingo, hao heroi wadogo, wao hufanya kuhama kati ya ziwa Natron na upande wa Kenya, na mabadiliko na maendeleo ya kitaifa, mfano mabwawa ya uzalishaji wa maji na kilimo yanahatarisha sana ndege hao kuweza kuendelea kuishi katika maeneo yetu.
Kwa kuwatunza hawa flamingos, kwa kuwahifadhi mazingira yao waweze kuendelea kuwepo, serikali inapata kipato, wananchi wanapata kipato. Kuna vijana wengi sana kule wamejiajiri kwenye masuala ya utalii, wanapata ajira. Kwa faida zake ni kubwa sana ukiangalia.
Tunashirikishwa kama hapa tumepangiwa kwa kila Jumamosi tufanye usafi, au kama hivi kila bamvua ili tuwe tunajisafisha humu madunguni mwetu tunapofanyia biashara.
Muje kutuambia sasa ndege muhimu, na mtu kama anaharibu najua bwana anaharibu, na mimi nikiharibu najua naharibu, lakini somo la ndege halipo.
Unakuta mtu anaweka mtego wa ndege hata 100 kwa mkupuo. Sasa huu ni uwindaji ambao sio endelevu. Hii maana yake ni kwamba baada ya muda mfupi tutajikuta kwamba tumepoteza sehemu kubwa sana ya ndege.
Serikali huwa inaweka mikakati ikiwa ni pamoja na kupanda upya yale maeneo ambayo yameharibika ili yaweze kutoa mazingira mazuri kwa ustawi wa aina mbalimbali za ndege kwa ujumla wake.
Tuwe na kilimo endelevu, tupande miti, ndege akija apate nini? Apate chakula, na kwa njia nyingine achavushe hayo mazao ya chakula, watu wanachopata chakula cha kutosha.